Organizing inaweza ikawa ndogo. Kwa hiyo hata
Lakini unaposema organize, tunaona Wakenya kiwanja chao kimezidi kuwaka. Ukiangalia imebakia eneo la pichi tu, wameshaanza kufunga na viti kabisa.
sasa ndio hivyo unavyosema Wakenya, haya na sisi Tanzania tuliko wapi? Au Uganda na wao yuko wapi?
Sisi
Kwa hiyo ina maana hatuwezi kuenda the level moja. Unajua, yani kuna mmoja tu lazima atakuwa kamzidi mwenzie au kamzidi mwenzie au kamzidi mwenzie. Tofauti na kama ningekuwa inafanyika Tanzania, huenda tungekuwa tunaenda na mkakati, bwana tunafanya hivi, lakini kwa kuwa inafanyika nchi tofauti na unajua kila nchi na serikali yake na kila serikali inatoa bajeti yake, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwenye kuyaendea au kufanya miundombinu iwe sawia hakuwezi kukawa sawa.
Ndio.
Huenda hawa bajeti yao ikawa tofauti na bajeti yao. Kwa hiyo hawezi wakakimbia mchaka mchaka wakaenda sawa, tofauti na kwamba ungesema bwana hii AFCON itakuwa inafanyika Tanzania. Kwa hiyo unakuta serikali au wizara yenyewe inaweka nguvu kwenye bwana, hii tutaihodhi sisi, kila kitu tunakisimamia kinakaa sawa. Lakini inapokuwa huku Kenya huku Uganda kuna kule kusikiliziana, au kama sio kusikilizana, kuna kule utofauti pia wa mapato na bajeti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati huyu anaenda mdogo mdogo kutokana na bajeti yake, kuna yule mwingine anakimbia kwa kasi. Ina maana yule mkuta kashamaliza, huyu mwenzake bado yupo katikati. Though ndio vitu kama hivyo, lakini kwangu mimi naona sioni wakipokonya, sababu naona hata maendeleo pia yanaendelea vizuri. Kwa hiyo tutegemee tu kuja kuwapokea wageni wetu. Kisongo hapo sio mbali, nauli sijui 3,000, tukamwangalia Mo Salah of course atakuwa bado hajastaafu.